Shughuli zote zikiwemo za uzalishaji katika mgodi wa Tanzanite One katika mji mdogo wa Mererani zimemalizika kusimama kwa zaidi ya saa 6 baada ya wakazi wa kijiji jirani cha Naisinyai kukusanyika katika lango kuu la mgodi huo wakidai mwekezaji wa mgodi huo kukiuka makubaliano muhimu waliojiwekea wakati akichukua mgodi huo. Kutoka Arusha, Jamila Omari anaripoti.
Wakiwa wamebeba mabango yenye ujumbe mbalimbali na silaha za jadi, wakazi hao ambao walijawa na jazba bila kujali wala kuogopa mabomu ya polisi, wanapiga kambi mbele ya lango kuu la kuingilia katika mgodi wa Tanzanite One kuanzia majira ya saa 10 alfajiri, wakidai mwekezaji huyo ameshindwa kutekeleza kabisa hata moja ya makubaliano waliyojiwekea, ikiwemo kuboresha huduma za kijamii katika kijiji chao ambazo ni maji, elimu na afya.
Siku ya pili ambayo alifanya kitu kibaya zaidi, alituma ujumbe kwa wananchi wa Naisinyai kwamba nataka nikutane na halmashauri ya kijiji. Halmashauri ya kijiji ikaingia kikao kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 1 jioni. Hajafika na alikuwa hapa ndani.
Tunateseka, tunanyanyaswa na Gonga, tunanyanyaswa na kampuni hii ya Tanzanite One. Tunamwomba Mheshimiwa Magufuli popote pale alipo, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, tunamwomba Waziri Mkuu Kassim Majaliwa asikie kilio chetu wana Naisinyai.
Tanzanite One ilikuwa ni majirani wetu wema sana mara ya kwanza, lakini walipokuja hii kampuni ya kitapeli inaitwa Sky Source, hata ile shilingi 100,000 ya kusema hii 100,000 kwa ajili ya hii, hakuna kitu kimoja.
Channel 10 inalazimika kumtafuta mmoja wa wakurugenzi wa mgodi huo na haya ndiyo maelezo yake.
Kwanza tulivyoingia tukaajiri watu kutoka sehemu za majirani, hata Laisinya tulichukua watu wengi sana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini tukachukua pia watu kutoka Mererani. Tukakaa nao mwaka mzima. Uzalishaji ukashuka kwa kiwango kikubwa sana. Kwa ikawa hata uzalishaji hatuna. Sasa kampuni ikawa inakwenda kwenye hasara. Kwa kilichofanyika, management ikakaa ikasema sasa tukae tuangalie wale watu ambao watakaokuwa na umakini katika kazi, sisi tuwachukue wale watu.
Hamwezi kukaa kwenye ardhi ya watu mnachimba madini yao, hamsaidii chochote. Walikuwa wanapata maji, hakuna maji. Walikuwa watoto wanasomeshwa, hakuna. Wewe mtu wa STAMICO unajua kinachofanyika North Mara sasa hivi. Vijiji vyote 7 vile vinapata faida ya kuwepo na mgodi pale. Kwani hao Naisinyai wamekosa nini?
Mgodi huo wa Tanzanite One kwa sasa unamilikiwa na kampuni ya wazawa ya uchimbaji madini ya Sky Associate Group Limited ambayo ilinunua asilimia 50 ya hisa zilizokuwa zinamilikiwa na kampuni ya Richland Resources ya Uingereza. Jamila Omar, Channel 10, Mererani, Manyara.
Serikali.